Katika siku yako umeweza kutaja Enoch Bella pamoja na Beka, na tunakumbuka Yamoto Band pia Mbosso alikuwa.
Yeah.
Huenda umempa mwaliko, imekuwa kama Alikiba au naye pia tumtegemea au itakuwa.
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupaswa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitoweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.
Aslay, tukizungumzia miaka 10 ya kwako kwenye muziki tunazungumzia mambo mengi sana. Juzi kumetokea kulikuwa na mada fulani ambayo ilikuwa inatrend sana mtandaoni, nikasema nikutana na wewe nitakuuliza hiki. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Mohbad ambaye amefariki wiki kadhaa zilizopita nyuma. Story ambayo ilikuwa inahusishwa ni kwamba wakati anatoka kwenye lebo yake ambayo alikuwa nayo ndio zikatokea zile conflict. Wewe katika miaka 10 ambayo umekuwepo kuna lebo ambazo ushawahi kufanya nazo kazi. Hebu tupe experience ambazo umeshawahi kuzipitia wewe wakati unatoka kwenye lebo zilikuwaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. Sisi ku affect labda kwenye muziki wako, hebu share kwenye miaka 10 ya kwako labda kuhusu masuala ya kutoka kwenye lebo.
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu ninayefanya naye kazi huwa namalizana naye vizuri tu. Kwa sijawahi kupitia magumu yoyote ambayo labda nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani labda nikapigwa vijembe au vitu fulani, hamna. Kila mtu anani bless na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wote nilifanya nao kazi, hamna mtu mmoja hata mmoja alionifanyia kitu kibaya.
By the way, hichi kifo umekisikia story?
Naona tu kwenye mitandao juu kwa juu.
Kipi ambacho umekiwaza ulivyoona
Sijafuatilia kwa undani sana, lakini naona tu kwenye mitandao, lakini sijakaa chini kufikiria, yani kufuatilia kwa undani.
Okay.
Yeah.
Waandishi maswali.
Maswali jamani, yameisha maswali.
Kwako samahani kwako.
Itakuwa imeisha.
Unajua unamsimamia sometimes unamsimamia Young Lunya, sio? Nao uko na Aslay. Kipi mbona kwa Aslay mpaka umeamua kuwa awe kwenye timu yako pia umsimamie?
Kwanza mimi na Aslay tunajuana ni muda mrefu sana. Tangia yeye anaanza kutoka kimziki. Uzuri mimi nimetokea Temeke na nimezaliwa kule Temeke na nimekulia Temeke. Kwa hiyo Temeke ni nyumbani kwetu na huyu pia Aslay alikuwepo ni kule kubwa naye. Kwa hiyo tulifahamiana kwa muda mrefu sana na ni mpaka alivyotoka ni kwenye mazingira yale still tulikuwa tunawasiliana na tukaja kuungana tena kwenye familia iliyokuwepo mimi ya Rockstar pamoja na Sony. Umeona? Mimi nafanya kazi na Young Lunya lakini ile ni familia yangu. Kwa hiyo linapotokea jambo la kifamilia kama hili siwezi nikasema nikae nyuma niache kumsupport Aslay, na najua anafanya vizuri na mziki wake naujua na thamani yake naijua. Umeona? Kwa hiyo mimi na Aslay ni familia, mimi na Rockstar ni familia. Kwa hiyo kusupport ni jambo kama hili ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Basi nafikiri itakuwa si la mwisho hapo hapo kwa kupitia alichosema Aslay, tulikuwa tunakuona sana na meneja Chambuso miaka mingi sana tumeona mkifanya kazi, lakini baada ya kwenda Rockstar kaona kama yani umemwacha mwanao, umekwenda kwa kina Seven, lakini kipindi hicho hicho na sign Young Lunya alisign pia, nafikiri ni miaka hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Young Lunya alienda na meneja yake, wewe meneja yako ulimtelekeza, imekaa vipi hiyo? Sisi tunaona kama ulimtelekeza pale.
Si futa neno la kumtelekeza. Unajua Chambuso sio meneja. Chambuso ni ndugu yangu kabisa. Yaani ni ndugu yani ambaye tumeishi maisha mengi ambayo tunajua tumetoka wapi, tunakula nini, tunaishi vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Chambuso nimemtelekeza. Ni mtu ambaye sasa hivi wenyewe nikitoka hapa na mazoezini bendi yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye na siwezi hata siku moja kusema eti nitakuwa naye mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niko naye. Lakini tu labda kwenye mitandao hatujaamua kusema eti bwana nimeenda Rockstar, basi Chambuso hapa sijui nini, najua zile ndo hizo hamna. Lakini Chambuso ni mtu wangu, yupo ya.
Meishiwa jamani, tunasisitiza hapa jamani, show ni tarehe 30 Warehouse, na tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app, na vile vile kuna vituo ambavyo zinapatikana tiketi zetu ambayo ni Robi One Fashion, Daudi Sport Store na McJuice Warehouse Masaki hapo, pamoja na kwa Sharobaro wa Insta Magomeni pamoja na Sinza. Kwa hiyo tiketi bei kuna ni kawaida 20,000, kuna ukilipa VIP kupitia Nilipe app ni 50,000, VIP meza ya watu wangapi? Ya watu 8 ni milioni 1, na meza ya watu 10 ni milioni VVIP ambayo ni milioni 2.
Na show iko sponsored by Rockstar and Sony Music. Wasanii watakao kuwepo kuna Nandy, Harmonize, That Band na Abby Chams, Ommy Dimpoz, Young Lunya, Beka na Enoki Bera. Na pia kuna sponsors wengine ambao wanaendelea, Warehouse pamoja na Basata na Peninsula Hotel hapa tulipofanyia press.
Naomba swali moja la mwisho. Aslay, umekuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize sasa hivi, na mara nyingi sometimes tunaona anakupost na kuita king. Au ukaribu wenu huu labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mna ball pamoja, kwa sababu mpaka yafikia tu anakuita king, kuna kitu nyuma
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana nipo nao karibu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa hiyo unaosema ya king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi anavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
Sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
No, yani kwa
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve ni kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza eti. Mimi si deserve.
Maana tunaona making wengi, kuna
Mimi naweza nikakuta wewe king pia.
Ah, lakini hadeserve.
Kila mtu ana
tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Je, Aslay yeye mwenyewe kwa unavyojiona, mimi na deserve kuitwa king?
Kila mtu kwenye empire yake ni king.
Na wewe king pia.
Wewe mwenyewe ni king kwenye nani yake.
Au sijakaa king king mimi.
No, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown, kitu ambacho tunaamini
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo yani akupe ule uwezo ambao wewe unaufikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu wa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe akasemaje jamani?
Sema amekuita mfalme.
Kwani kaniita mimi king? Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani kuongelea sana.
Yeah.
Okay, pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana na ukiangalia, mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Kwanza na wa pili. Kwanza na wa pili.
Siwajui, lakini mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikaitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza? Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, ni kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko. Ndio maana kama sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale,
Unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi.
Ndo king.
Oh.
Hey, sasa unadhani ni picha gani?
Sawa sawa.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
Kwa nusu nusu nusu.
Sasa hapo nina depend kwa sababu ni bendi. Bendi ujue ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi. Bendi sio lazima umalize ni nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa
Waje kwenye show, waje kwenye show jamani. Sawa, mimi na swali moja kwa Aslay. Kidogo basi kidogo mimi niulize. Kwanza hongera sana kwa miaka zaidi ya 10 kwenye muziki, ni muda mrefu sana. Hongera sana kwa hilo. Niko na swali moja kwako, ningependa kujua take yako ni ipi. Kuna siku Diamond alisema kwamba kama angekusimamia yeye kwenye lebo yake, pengine Aslay angekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Nataka nisikie kwanza so far kile ambacho Mondi alikiongea, kama ulisikia take yako ilikuwa ni ipi, na pengine unaamini ungekuwa chini yake basi ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye mziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine napata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu na maana alisema vile. Yeah.
Hapo hapo kwa Diamond.
Tuna chochote cha kuongezea? Maana mimi mbona kama unataka kuongea.
Hapo hapo kwa Diamond.
Una chochote cha kuongezea kuhusu
Hapo hapo kwa Diamond.
Eh?
kauli hiyo?
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba ni angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Tukitaja Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja wakati wa wasanii wenye nyimbo zaidi na brother hapa. Na huu ni uhalisia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya uking tukitoka namba 1 ya Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwa nini nisipokee? Si umenipa? Asante.
Bana Peti, tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo 100 Aslay tuliona goma lake la mapiano. Taachwa hivi hivi au imo kwenye hizo ngoma 100?
Mimi nadhani yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna nyimbo nyingine hataziperform ambazo si hatujawahi kuzisikia, lakini na mimi pia juzi nilikuwa natoka naye Kilwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikanamuuliza hii imetoka, ananiambia hiyo iko mtaani, hii imetoka iko mtaani. Kwa hiyo huyu ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye ni playlist yako ukiandika Aslay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo moja, kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band. Yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani.
Aslay, hapo naona ni kusherehekea miaka plus nyimbo. Miaka 10, si ndio? Nyimbo 100. Lakini yani kwa kumbukumbu zangu, mimi nimekufanyia interview kwa darasa la 5.
Najua.
Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform tukiwa Zanzibar, ndo una ile hata hujajulikana, ndo Kubwa Fela anambia msikilize mtoto anaimba.
Ndio.
Imelda kidogo. Imelda.
Sasa ni ukiniambia miaka 10 hapana. Au miaka 10 umeichukuliaje? Maana kwa miaka ambayo nimekufanyia interview imeshazidi miaka 10.
Ndio maana nikasema mwanzo ili miaka kama 13 kwenye muziki, lakini miaka 10 ambayo naona mimi ndo nimeaswa kweli kweli. Ndio hiyo hiyo naosema mimi sasa.
Aha.
Na nakukumbuka.
Sikize mtoto.
Na labda kitu tu niwape kinani kidogo, kitaka kujua kwamba tuseme labda mziki, yani labda mziki wa Aslay kwenye damu, kwa sababu katika moja ya maswali ambayo nilimuuliza kipindi kwa darasa la 5, nilimwambia leo ukifanikiwa kwenda juu na ukapata hela utafanya, akaniambia cha kwanza atamnunulia mama yangu mchele. Ndio kitu ambacho atamnunulia mchele.
Kumbushe mzee baba.
Ashaongelea.
Wewe kumbusha, yani ulizungumzia, yani ni mchele nilianzaje ni sauce, yani kwamba ni mchele
Kwa nini ulikuwa mchele na kwa nini?
Yaani kwamba nyumbani yani madikodiko sio mchele ndio sisi tulikuwa tunapenda sana.
ulikuwa ni adimu nyumbani.
Kwa hiyo nilikuwa hapa ni mkubwa lazima hapa ni mchele.
Roja na chochote Roja.
Bana, nadhani kila kitu kiko sawa kwa Petit, jambo linaenda kwa ukubwa.
Na shukrani sana. Nawashukuru sana.
Na waandishi tuhakikishe kwamba baada ya siku hiyo tarehe 30 tuwepo.